Uwepo wa mashekhe zetu, kianza na msemaji wa shekhe wetu wa mkoa Sheikh Ahmad Said Basef. Pia tunaye shekhe wetu Sheikh Abdulaziz Hilari, imamu wa Masjid Bilali pale Area C. Pia tunaye Sheikh Abdalla Ali, imamu mkuu wa Masjid Azali pale Majengo. Tunaye kadhalika vile vile Sheikh Abdalla Msafiri Mbwana, pia ni imamu wa Masjid Nur barabara ya 9. Kwa nafasi zao hao wote ni wataja ni wajumbe baraza la mashehe wilaya Dodoma mjini. Kadhalika vile vile tunao ndugu zetu mashehe wa kata, tunao viongozi upande wa serikali, wa chama, wa serikali ambaye ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa mzee wetu Abdalla Mtosa pia tunaye hapa. Kwa upande wa chama, mwenyekiti wa chama kata ya Chang'ombe ndugu yetu Ustadhi Bashir Idi pia tunaye hapa, na ukweli wengi sana. Kadhalika tunao ndugu zetu kutoka kule maili 2, tunaye Alhaji Saidi ingepatana na ndugu yake Ustadhi pia wapo pamoja hapo. Kadhalika vile vile tunaye mwenyekiti wa jumuiya, mwenyekiti jumuiya ya vijana mkoa wa Dodoma Ustadhi Mahamudu Nkusa ambaye pia ni imamu wa Masjidi Mtoro, na walimu wengine ambao tunao hapa. Ukweli ni kwamba tukiwataja wengi sana tutachukua muda, niombe tuturidhie hivyo, na wazee wetu wa Chang'ombe, bila kumsahau ndugu yetu Ustadhi Saleh bin Msafiri Mbwana ambaye pia tumemwalika kwa njia ya simu tu jana kutoka Aneti na leo amehudhuria hapa. Mungu ambarikie sana inshallah. Dhalika vile vile mama zetu kule tunao wanafunzi, watoto wetu, wasomaji wa Qur'ani na wazee wengine mbalimbali ambao wamehudhuria jambo hili. Itambulike kwamba niseme itifaki imezingatiwa.
Mwenyekiti wa viwandani Abdulrahman.
Naam, nimetambulishwa pia hapa tunaye mzee wetu mzee Abdurrahmani. Huyu kwa nafasi yake ni imamu pale Masjid Gaddafi, lakini pia ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Na pia fahari yetu Alhaji Ibrahim Kidula mzee wetu, dawa yetu pia tunayo hapa. Mwisho kabisa, ndugu zangu mliohudhuria katika jambo hili tukufu la Qur'ani, nitoe tu taarifa kidogo fupi kuhusiana na ujenzi wetu wa msikiti huu ambao tunao hapa. Msikiti huu tumeanza kujenga mwaka 2019. Tumeuvunja 2019 kwa harakati za Waislamu wenyewe na kushirikiana na baadhi ya ndugu zetu wadau mbalimbali. Lakini kubwa zaidi tuwashukuru ndugu zetu ambao tunashirikiana nao sana misikiti ya mjini, Masjid ya Azali, wakati tukianza shughuli hapa wao walitusaidia, walitoa mirunda yote ya msikiti. Tulikuwa tumekwama, akatoa msikiti mirunda yote walitoa. Kwa hiyo tuwapongeze sana kupitia imamu wao Sheikh Abdalla. Mungu awabariki sana wote inshallah. Kadhalika vile vile kuna wadau wetu ambao wamekuwa wakitusaidia sana na tunao hapa, siwezi kutaja majina moja moja. Lakini pia leo kwa fursa hii ambayo nimepata, niombe sana, kuna watu ambao tayari wameshajaribu kulishika jambo hili. Wakati Qur'ani zinasomwa, kupokea taarifa ya mheshimiwa diwani kupitia kwa katibu wake, lakini pia kupitia kwa mwenyekiti wa chama. Yeye mheshimiwa diwani ilikuwa ni umpe moja kwa moja maiki aseme, lakini nachunga muda. Taarifa ya mheshimiwa diwani, yeye amesema atatuchangia kiasi cha shilingi 100,000. Inshallah italetwa fedha hiyo, atakabidhiwa imamu wetu mzee wetu mzee Idi Juma Nyange. Kadhalika vile vile kuna mtumishi mmoja ambaye yupo ofisi ya waziri mkuu, dada yetu pia huyu, naye amechangia shilingi 100,000. Pia katibu wa JUAKITA wilaya naye amechangia shilingi 100,000, huyu Bi Zabibu Mtoro. Kwa haya ambayo nimeeleza, Waislamu hali tulionayo, na nitaomba mwishoni kabisa, leo tumepata bahati kubwa Sheikh Abdul Aziz. Zamani ukija hapa Chang'ombe miaka ya 86 mpaka 90, si tukiwa wadogo, nadhani unakumbuka, unaona unafurahi kabisa. Nimefanya makusudi sana leo kukualika, na kwa kweli kwamba Sheikh Abdul Aziz wala sikumpa barua, nasema mbele yake anasikia. Nimempigia Sheikh Abdul Aziz, kuna jambo la Qur'ani, akaniambia nitakuja. Takbiri.
Hawa ni wasomaji wa Qur'ani katika miaka hiyo iliyopita 86 mpaka 90. Nakumbuka kuna mwaka mmoja hapa wakati wa wazee wetu kila mzee Majamvi akiwepo na wazee wengine, Sheikh Abdul Aziz alisoma Qur'ani ukiwa msikiti mdogo hapa. Kuna mzee mmoja aliishiwa fedha za kumtunza, akatoa kofia yake kumpa Sheikh Abdul Aziz, nadhani nakumbuka hivyo. Alitoa kofia kumtunza Sheikh Abdul Aziz. Kwa hiyo ni msomaji wa Qur'ani, kina maarufu, muangalieni. Kama mna mushkeli basi mnakwenda pale area C pale, wala hakuna nauli. Kwa hivyo lengo la kusema hivyo ni nini? Na kusudia wakati tukisubiri majaji huku, baadaye na nasaha ambazo zitatolewa na msemaji wetu wa Sheikh wa mkoa, nitamuomba Sheikh Abdul Aziz na jopo lake baadhi uende kule juu kwanza ukaone, alafu tutilie fataha na dua. Hilo tutakuwa tumekuomba kwa hilo. Sheikh Ahmed Saidi kapanda sana hapo. Leo kipanda sita kwa mara ya ngapi? Msemaji kapanda sana juu hapo. So umepanda na mufti. Kwa hiyo hata leo kibakia sio vibaya. Au utakwenda leo zamu yake. Haya ndio mapenzi mazuri. Kwa hivyo ndugu zangu, la mwisho kabisa ambao wameshiriki katika jambo hili la Qur'ani, tunaye mzee wetu Alhaj Ismail Abdalla Daudi, na nitaomba hizi, sina ulimi wa kukutuma msemaji wa Sheikh wa mkoa, nitaomba salamu hizi umfikishie. Tunamshukuru na yeye jambo hili ametuchangia shilingi 200,000, amempa katibu wetu wa wilaya. Kadhalika vile vile kuna ndugu yetu mmoja anaitwa Saidi Juma. Nikisema Saidi Juma Chamaha, Sheikh Abdul Aziz atakuwa ameshamuelewa. Maarufu Saidi Chama. Huyu ndugu yetu pia naye katika mashindano haya ya Qur'ani ametuchangia shilingi 300,000. Takbiri. Kadhalika vile vile na ndugu yetu mwingine anaitwa Hashim, naye ametoa shilingi 200,000. Pia kuna dada yetu mmoja pia naye amechangia shilingi 50,000. Anatoka ofisi ya mkuu wa wilaya. Huyu ni katibu tawala. Ndugu yetu anasema mimi japokuwa hata maji nichangie. Kwa hiyo tumeona ni vizuri tukaweka mambo haya wazi, tusikae kimya. Tuseme kile ambacho tumekipokea, na hiki ambacho tumekipokea kitakwenda moja kwa moja kwa washindi, na sisi pia tutaongeza za kwetu, kwa sababu kuna majaji, kuna hao. Kama ambavyo wao majaji wanaficha siri ya matokeo, na sisi huwa tusemi tunatoa kiasi gani. Huo mwishoni ndio tunasema mwishoni. Wao wana siri ya matokeo na sisi tuna siri kile ambacho tunakitoa. Sasa mwisho kabisa niombe, kabla ya kumpa nafasi msemaji kwa kiasi hiki, niombe ile ambaye atakayejaliwa naye kutabaruku na jambo hili, aza akasema bana mimi mfuko moja. Ndugu zangu, kazi iliyobakia pale juu tunahitaji sementi mifuko 250 tumwage kule juu. Mpaka sasa hivi tuna 100 na muimamu 110 mpaka sasa hivi tunayo. Tunahitaji sementi 210, tunahitaji mchanga gari 15, tunahitaji kokoto 3 quarters zile ndogo ndogo gari 17. Sasa utaangalie mwenyewe. Hii gari ndogo ni 300,000 kama na 30 mpaka na 50 kwa hivi sasa. Huu mchanga 100,000 mpaka 110,000. Sementi 19,500. Sasa niombe ndugu zangu, ulichojaliwa na Mwenyezi Mungu, niombe sana, kama una chochote basi na wewe tuunge mkono kwa ajili ya jambo hili. Tuseme inshallah. Naona majaji nao wameshanifumania tayari. Nadhani itakuwa tayari, lakini si vibaya wakipumzika pumzika kidogo kwa ratiba yangu niliyokuwa nayo. Niombe sana mwenye mfuko mmoja, miwili, 10 na kuendelea.
Seyfullah Online TV, elimika badilika.